Audhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala sayyidil mursalin habibi ilahil alamina Abil Qasimi Muhammad. Ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, wanadamu tumeumbwa, lakini tunaishi katika hii dunia, lakini kila mmoja wetu lazima akumbwe na mitihani. Kila mmoja wetu lazima atahiniwe. Kila mmoja wetu ana matatizo yake binafsi, ana majanga, mashakili ya aina tofauti, ya kimaisha, ya kimaradhi, matatizo ya aina tofauti. Lakini ndugu zangu, darasa letu la leo linazungumza moja kwa moja yule ambaye atakumbwa na matatizo ni dua gani asome ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amuondoshee hayo matatizo, amuondoshee huo mtihani. Dua hii moja kwa moja na inakili kwanza kabisa kutoka kwa Imamu Zainul Abidin. Ndugu zangu, huyu ni mjukuu wa Mtume Imamu Zainul Abidin alayhi salam, anasema ya kwamba qal dhammani walidi, alinisogeza karibu baba yangu ambaye ni Imamu al-Hussein, baba yake Imamu Zainul Abidin. Alimkumbatia mwanawe Imamu al-Hussein alayhi salam ila sadrihi, anasema baba yangu alinikumbatia katika kifua chake. Yauma kutila, alinikumbatia baba yangu hali ya kuwa ndiyo ile siku ambayo anauawa katika uwanja wa Karbala na damu zinamwagika. Wa huwa yaqul, hali ya kuwa ananiambia mimi, ewe mwanangu, ya bunayya, ewe mwanangu, ihfadh anni duaan, hifadhi hii dua ambayo ninakufundisha na ninakuambia. Ndugu zangu, kuna darasa kubwa sana hapa. Al-Imamu al-Husaini alayhi salam anaiaga dunia, lakini bado ana ile hamu ya kumfundisha mwanawe, ana hamu ya kufundisha, ana hamu ya kutoa kile alichokuwa nacho. Hapa tunasoma darasa kubwa sana, ni jinsi gani sisi wanadamu tunatakiwa tutoe zile elimu ambazo tunazo, tuwafunze wengine. Kile unachojua wewe mpe mwenzio, na mwenzio anachojua akupe, tupeane. Tusiishi kiuchoyo uchoyo tu. Kuna baadhi ya watu ni wachoyo hadi kwenye elimu. Tusiwe wachoyo kwenye elimu ndugu zangu. Al-Imam al-Hussein anamfunza mwanawe na anamwambia siku ambayo damu inamwagika ndio anauawa. Amemkumbatia mwanawe na anamwambia hifadhi hii dua ambayo ninakupa. Allamatinihi Fatima, alinifundisha hii dua Fatima, mama yangu mimi ndo alinifundisha hii dua. Lakini dua hii Bibi Fatima alifundishwa na baba yake, wa allamaha Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bwana Mtume Muhammad ndio amemfundisha Bibi Fatima hii dua. Bibi Fatima mama yangu mzazi akanifundisha mimi, na mimi ninakufundisha wewe mwanangu. Wa allamahu Jibrail alayhi salam, na Jibrail alimfundisha hii dua Bwana Mtume Muhammad. Ndugu zangu, ni dua kubwa na nzito. Ukikumbwa na matatizo isome, matatizo yako Mwenyezi Mungu atayaondoa. Lakini dua hii anasema ni fil haja, ni katika yale matatizo ambayo ni makubwa. Una haja yako kubwa, unataka umuombe Mwenyezi Mungu, matatizo majanga yamekukumba. Walmuhim walgham wanazila idha nazalat, yakikushukia matatizo, mitihani, majanga ya aina tofauti, nyanyua mikono, omba hii dua, kwa sababu dua hii Al-Imamu Zainul Abidin kafundishwa na Imamu Al-Hussein, siku ambayo Imamu Al-Hussein yuktalu, anauawa na damu zinamwagika, kamkumbatia mwanawe anamfundisha hii dua. Al-Imamu Al-Hussein alayhi salam kafundishwa na Fatimatu Zahra binti ya Mtume, Fatimatu Zahra alayha salam. Fatimatu Zahra kafundishwa na baba yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bwana Mtume Muhammad dua hii ameipata kutoka kwa Jibrail. Jibrail dua hii moja kwa moja kaipata kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema ukipatwa na matatizo, majanga, shida, karaha, mitihani, yakikushukia matatizo hayo, omba hii dua. Dua gani? Akamwambia ud'u bihaqi Yasin wal Qur'anil Hakim wa bihaqi Taha wal Qur'anil Azim ya man yaqdiru ala hawaiji sailin ya man ya'lam ma fi dhamir ya munaffisu anil makurubin ya mufarriju anil maghmumin ya rahima ash-shaykh al-kabir ya raziqa at-tifl as-saghir ya man la yahtaju ila at-tafsir salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Unaisoma hii dua, ukifika hapa kwenye salli ala Muhammad wa ali Muhammad, anasema ndo unataja sasa hayo matatizo yako, alafu unamwambia Mwenyezi Mungu niondoshee haya matatizo. Ndugu zangu Waislamu, hii ni dua nzito na hii ni dua kubwa. Ni dua ambayo imeonekana na imeonyesha ni muhimu, inaonyesha ni dua ambayo inaonyesha ni muhimu sana, kwa sababu Al-Imamu Al-Hussein anaiaga dunia, damu zinamwagika katika uwanja wa Karbala, kamkumbatia mwanaye, anamfundisha hii dua. Ndugu zangu Waislamu, ni muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaondoshee matatizo, majanga kupitia hii dua. Walhamdulillahi Rabbil Alamin.